Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake ameutukuza na kuusifu umma wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa jambo na kwa kauli yake mwenyewe kwa kusema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya anasema nyinyi ni umma ulio bora katika umma zote zilizotangulia. Kuna umma wa Nabii Musa alayhi salam, kuna umma wa Nabii Musa alayhi salam, kuna Nabii Ibrahim, kuna Nuh, mpaka kuja kufikia Nabii Isa alayhi salam na umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Mwenyezi Mungu anausifu umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni umma bora. Kwa sababu gani? Mnaamurisha mema na mnakataza maovu. Angaa kuna maana fiche ya aya hii. Namuona ndugu yangu Uthman anaangalia pale kando, nasema vipi Sheikh anataka kusema ni sisi sote ama kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia na kuwaneemesha kwamba ni umma ambao umechaguliwa, umma wa katikati ambao unaamrisha mema, umma ambao ni bora waamrisha mema na kukataza maovu. Na hili ndilo lilompelekea Imam Hussein alayhi salam kuchukua hatua baada ya kuona kwamba Uislamu uko katika hatari. Maana tukianza kusoma historia ya mitume, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutumilia mitume ili waje kwetu na vitabu na mambo mengine? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika miongoni ya sababu zinazopelekea Mwenyezi Mungu kutuma mitume ili waje kwa binadamu, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu anasema hatukukuwa ni wenye kamwe kumwadhibu mwanadamu isipokuwa tumemtimilizia, tumempelekea mtume, tumempatia ujumbe. Na huu ujumbe mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea unaletwa na mitume juu yetu sisi na vitabu ili kutufundisha yale ambayo yanatupaswa kufanya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu katika vikao vingine tumewahi kuzungumzia kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuma mitume. Kuna sababu kadhaa, lakini zile muhimu mwanzo miongoni mwao ni kwamba wanakuja kama walimu kutufunza yale ambayo hatujui. Kwa sababu kama wanakuja kutufunza ambayo tunajua, hakuna haja waje, kwa sababu tunajua. Lakini mitume Mwenyezi Mungu amewajalia wana elimu ambayo sisi hatuna, wanakuja kutufundisha yale ambayo hatujui. Namba mbili, wanakuja kama kielelezo chema, tuwe ni wenye kuwafuata kwa kuwaiga kwa yale mema ambayo wanafundisha. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, anatuambia fa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum. Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, mnataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnampenda kabisa na mnataka wapende, basi nifuateni mimi Mtume Muhammad, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapendeni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukianza wale mitume waliotangulia, tulisomwa katika moja katika hutuba za Ijumaa kwamba risala zilizotangulia nyingi hazikukamilika. Ndivyo alivyokuwa anaondoka mtume huyu, anaacha kitabu, binadamu wanatia kalamu kubadilisha ili iende na misimamo na mienendo yao, mifumo yao ya maisha. Ikawa kwamba baada ya muda fulani hicho kitabu kinakuwa kimebadilika, kimebadilisha herufi nyingi, lugha na tarjuma nyingi, mpaka inapoteza maana ile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anakusudia. Mpaka wale mahusi yao ambao wanakuwa wamebaki baada ya mtume wakipotea, wakishaisha tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabidi atume mtume mwingine. Hivyo hivyo mpaka alivyokuja Nabii Isa alayhi salam, pia akawaambia akiwa mdogo bado katika mahdi, ako mchanga, anawaambia inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitab, amenipatia kitabu, wajaalani nabiyan, na amenifanya mimi kuwa nabii. Na miongoni mwa maneno aliyosema, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na mwenye kubashiri kwamba kuna mtume anayekuja baada yangu Anaitwa nini? Anaitwa nani? Anaitwa Ahmad, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amemaliza miaka 40, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma kirasmi, anamchagua, anamtuma tumia malaika na kumpa maelezo na maelekezo vile atakavyotangaza dini. Akiwa na miaka 40 ameitangaza hiyo dini kwa muda wa miaka mingapi? Kwa miaka 23. Katika hija yake ya mwisho tukajifunza kwamba juzi, katika wiki zilizopita mbili, tukajifunza kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, fikisha ujumbe ambao umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Ayuha rasul, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, balligh ma unzila ilayka min rabbik, tangaza ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, ikiwa wewe mtume hautafanya hivyo ulivyoambiwa na Mola wako, fama ballaghta risalatahu, utakuwa kamwe kwa hii miaka yote tangu wewe unakuwa sadiqul amin, ukiwa mdogo watu wakikuamini, wakikuwekeza rehani vitu vyao, wakikuwekea amana kwako wewe mpaka umekuwa mtume, itakuwa hiyo miaka yote imeenda bure. Ndio Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, pale katika Ghadir Khum anamsimamisha Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, akawaambia Waislamu, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wakhdhuru man khadhala. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe kuwa kiongozi na muongozi na mlezi wa yule ambaye atakaye mkubali Ali bin Abi Talib kama alayhi salam kama kiongozi, na uwe adui na umchukie yule ambaye anamchukia Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Baada ya hiyo tangazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakamilisha dini kwa kusema al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo nimewakamilisheni dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimewakamilisheni dini yenu leo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na pia neema yangu nimewakamilishia juu yenu nyinyi. Waraditu lakum islama dinan, na nimewaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Waislamu wote, hiyo ni idi ambayo ni kubwa, nitakana watu washerekee, kwa sababu dini zilizotangulia za umma zilizotangulia hazikukamilika, lakini dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikamilika. Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hapana mtume mwingine atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema nini? Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wama Muhammadun aba ahadun min rijalikum, Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenu, walakin rasulullah, lakini isipokuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyina, na mwisho wa manabii. Sasa inamaanisha kwamba ikiwa kutakuwa na tatizo, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ikiwa itaingiwa na vurugu, ama watu watakuja kuongeza ama kupotoza watu kutoka katika njia ambayo ni ya haki, kuna wale ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam 12 aliwachagua watakaonyorosha watu kuwaregesha katika dini, na miongoni mwao ndio huyo tunamuita Imam Hussein alayhi salam, ambaye tulisema baba yake ni Ali bin Abi Talib, alafu mama yake ni Fatima Zahra binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika wale Mtume amezungumza maneno mengi mema mazuri ambayo hayana muda wa kutosha ambao tunaweza kuzungumzia sifa zao tukamaliza. Miongoni mwao mwa hayo maneno Mtume anasema Husainun minni wa ana min Husain, Husain anatokana na mimi na mimi natokana na Husain alayhi salam. Maulama wamezungumzia hiyo kauli Husainun minni wa ana min Husain, ina maana kubwa zaidi kwamba ile hali aliyopitia Imam Hussein alayhi salam akitaka kuregesha umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwa njia iliyopotea awarudishe katika Kunyorosha Uislamu uwe kama wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilimgharimu, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimgharimu mengi. Imam Hussein akiondoka akienda Karbala, ameotoka na watu wachache, wala aliotangulia nao ni watu wa nyumba yake. Tulisoma katika mubahila kwamba wale wanaswara wanajirani walisema, hebu tuone Muhammad kesho tunakuja kulaaniana na yeye kama alivyosema yeye na Mungu wake. Akija na watu wengine tutalaaniana naye, lakini akija na watu wa familia yake mwenyewe basi tusisubutu, afadhali tulipe ushuru tukae katika nchi ya Kiislamu kwa kulipa ushuru, lakini tukilaaniana naye tutaangamia. Maana yake ni mkweli, kwa sababu mtu akiwa katika haki na ako katika ukweli, jambo ambalo hutanguliza ni watu wa karibu yake. Na ndio Mtume alipotoka, Mwenyezi Mungu akimwambia faman hajaka min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al lanatullahi 'alal kadhibin. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja na katika abna'ana wa abna'akum, watoto wetu na watoto wenu, alikuja na Imam Hussein alayhi salam na Imam Hassan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni ramzi, ni wakilisho wa dini ya Kiislamu, wakilisho wa haki, wakilisho wa ukweli. Ndio huyu Imam Hussein alayhi salam akiondoka akielekea Karbala, aliambia kila mtu, na hili kauli nitakana kila mtu aishike kwa mkono vizuri. Kwa nini Imam Hussein ametoka kwenda bana, hakuridhika kukaa kumkubali Yazid bin Muawiya kwamba ni kiongozi wake? Angelikula, angelipata mali, angeliishi familia yake, angelikuwa na watoto wengi, hata angelizidi, hata labda angeliishi maisha zaidi kulini, akajitoa mhanga tu na wachache mpaka akapoteza karibu familia yake nzima, isipokuwa aliyebaki katika vijana ni Imamu Ali ibn Hussein Zainul Abidin alayhi salam, lakini wengine wote waliweza kumalizwa na jeshi la Yazidi katika ile ardhi ya Karbala. Aliwaambia watu, innama kharajtu liislaha ummati jaddi, nimetoka tu ili niweze kusahilisha ama kuweka umma wa babu yangu katika ile hali ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anaitaka. Inni lam akhruju ashran wala batran, sijatoka kwa kutaka kujionesha au kuziweka nyoyo za watu seme kuzitia changamoto au nini namna fulani ya ili wawe na kumbukumbu fulani ya msisimuko tu. La, inma kharajtu talaban liislaha ummati yaddi, kwa kutaka kusuluhisha kuweka sawa umma wa babu yangu. Wa urida an amra bil ma'ruf, nataka kuamrisha mema, ambayo hii ni vigumu saizi kuamrisha mema. Kuamrisha mema ni vigumu. Watu wamebadilisha mahali pa mema, wamebadilisha kuwa munkar. Watu wanaamrisha munkar na wanakataza almaruf. Imam Hussein alayhi salam, mission yake kubwa ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Na katika maneno aliyosema, ala tarawna anna alhaqa la yu'mal bih, hakuna mtu yoyote ambaye anafanya haki, hakuna mtu ambaye anataka haki isimame. Bal batil la yutanaha anhu, na yale ambayo ni batili hakuna, haikatazwi. Manake yule waliotaka walikuwa wanampigia debe awe khalifa wa Islamu au Imam Hussein alayhi salamu ampe mkono wa ushindi kwamba yeye ameshindwa na yeye ameshinda na yeye ndio anafaa kuwa kiongozi wa Islamu, alikuwa hana maadili ya Kiislamu. Miongoni mwao watu wanajua alikuwa ni mlevi. Sasa hii ni ulevi, ni vitu ambacho pia alikuwa anakunywa pombe, sharibul khumur. Lakini sasa mtu mlevi, kuna vitu vingi vinalewesha, kuna gamu, petroli, sijui vitu vingine. Mtu akikula kichwa chake kinabadilika, kinakuwa mambo mengine. Kuna ile ingine watu wanatafuna wanasema hiyo si haramu, lakini inabadilisha akili ya watu. Imam Hussein anasema sharibul khumur ni mtu fasik, Fasiki ni mtu mwenye kutenda mambo ya wenye Mwenyezi Mungu munkarati, Mwenyezi Mungu amekataza anayafanya tu hadharani, ila hali akiwa mpaka na vazi la dini. Kwa mfano ni mtu amevaa kanzu na kofia, ndio huyo anaingia kwenye baa, ndio huyo anafanya mambo fulani kwa barabara, hata kufanya haja tu kwenye barabara, hata watu watakwambia wewe si Muislamu. Maana kuna desturi na adabu za choo Uislamu umewekea Waislamu namna ya kuifanya. Sasa huyu Yazidi alikuwa amepindukia mipaka, hawezi kuwa kiongozi wa Uislamu, hatuwezi kumkubali. Imam Hussein alikusema ikiwa nitampatia huyu mkono basi Uislamu utakuwa umepotea kwisha, hakuna Uislamu tena. Maanake watu wataendelea kufikiria hivi ndio Uislamu. Hata Hussein alimuunga mkono. Nani ako naye? Hata Hussein alimpa bai'a, huyu sasa ni khalifa wa Waislamu. But Imam Hussein alayhi salam alisema la. Sio kwamba alitoroka. Miongoni mwa adabu na maadili na vitendo walivyofanya mitume na mawausia wao, mawali wao, miongoni mwayo ni kugura. Ukiangalia kwa mfano Nabii Musa alayhi salam, wakati mambo yalikuwa yamechacha baina yake na Firauni, Mwenyezi Mungu alimwambia gura. Hata pia sisi Qur'ani inatuamrisha kugura. Kuna kugura ya kutoka kwa ardhi, kutoka hapa uhamie Mombasa. Kama maisha yako hapa si mazuri, enda Mombasa, enda Mtito Andei, Makindu, ama enda Kisumu, enda Eldoret, enda kule Lodwar. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kesho huwezi kuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilikuwa mimi nimekuwa mustadhaf, nilikuwa ni mnyonge katika ardhi. Mwenyezi Mungu atakuuliza, awalam takun ardhillahi wasi'a fatuhajiru fiha, hewe unayejidai kwamba ulikuwa mnyonge, umenyanyasika mahali penye ulikuwa unaishi. Mwenyezi Mungu anauliza, je, ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikuwa pana ili ugure katika hiyo ardhi? Hauna sababu tena ya kuweza kuzungumza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ardhi yake tayari ni pana. Tembea, toka hapa, enda mahali pengine. Sasa hijra kutoka mahali pengine mara nyingi, hata bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliagura, amezaliwa Maka, akaleleka kule Maka, lakini wakati mambo yalichacha, Mwenyezi Mungu alimwambia gura. Unagura, ukirudi inakuwa ni fatha. Labda utakaoenda maisha itakuwa mazuri, utapata elimu, utapata mali, ukirudi unarudi tena kama mtu tofauti. Hata nyuso zilikuwa zinakukataa zinakukubali, kwa sababu umerudi wewe ni mtu tofauti, kwa sababu unagura kujiperfect, uwe mtu bora zaidi. Sasa ukirudi kushakuwa bora, watu watakubali yale ambayo utakuwa umeelezea. Hata sio lazima ubaki pale. Mtume alikuja sallallahu alaihi wasallam Maka akamaliza na akarudi. Mbwana wetu tunayemzungumzia Imam Hussein alaihi salam alikuwa ameambiwa siku inayofuatiwa na Marwan bin al-Hakam ambaye alikuwa ni wali ama governor wa Madina wakati wa ukhalifa au kiongozi aliyekuwa anang'ang'aniwa kupewa bai'a na Imam Hussein alayhi salam ambaye ni Yazid ibn Muawiya, kwamba lazima apeane bai'a siku ambayo ilikuwa inafuatia. Katika riwayat, katika tarikh wanasema Imam Hussein alianza safari yake ima mwezi wa Rajab au kabla mwezi wa Rajab akielekea Maka. Alienda, mfano kitu watu walikuja wakamsihi, mjukuu wa Mtume, usiende, ukitaka kwenda pita, zunguka, usipite njia hii ambayo kila mtu anapita. Hawa jamaa watakufuata, watakuua ama watakukimbilia nyuma yako, jifiche fiche tu, upite kichakani ili ufike huko. Imam Hussein aliwaambia la, maadamu niko katika njia ya haki sitageuza njia yoyote, nipite kichochoroni au wapi ndio nifike kule ambapo naenda. Nitafuata tu hii barabara yenye kila mtu anafuata. Na ilikuwa ni hoja na dalili kwa wale ambao walikuwa wamekataa kujiunga na kikosi cha Imam Hussein alayhi salam, kwa sababu walikutana naye akiwaelezea ni wapi anakuelekea, na mwaliko alikuwa amepewa na wale Waislamu wa Iraq wa mji wa Kufa. Imam Hussein alayhi salam alienda na familia yake mpaka Maka. Maka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema ule Masjidul Haram, mtu anapoingia katika msikiti ule huwa anahisi awe ajihisi kwamba ana amani. Yaani mle ndani huruhusiwi kuuawa, kushikwa, kuteswa, kufokewa, kufanyiwa jambo lolote.
Lakini Imam Hussein alayhi salam zilikuwa zimebakia siku chache, mwezi wa Rama, mwezi nini, amali za Dhulhijja zianze, ikabidi Imam Hussein alayhi salam asifanye haji, akafanya umra na akashika njia ya kuelekea wapi? Kuelekea Iraq, kwa sababu Yazidi alikuwa amejuma majasusi na jeshi kumfuata Imam Hussein alayhi salam. Marwan bin al-Hakam akiwapatia amri ya Yazidi akiwaambia, ituni bihi walau kana muallakan bi astari al-Kaaba, ambia nileteeni huyo Hussein hata kama atakuwa anang'ing'inia katika zile vitambara, zile shuka ambazo huwa zinafunika al-Kaaba, ile nguo nyeusi, hata kama atakuwa pale, mueni, muue Hussein, mlete hapa. Imam Hussein alayhi salam katika riwayati wanasema hakutaka nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajisike kwa damu, imwagiliwe damu pale ndani, akawa ni mwenye kuondoka mara moja akielekea kule mji wa Iraq. Sikitiko ni kwamba wale watoto ambao walikuwa wameandamana naye wengi walikuwa ni wadogo sana. Katika ile ardhi ya Karbala, Imam Hussein akiwa katika Karbala, miongoni mwa watoto walikuwa wanalia wanataka maji, maji ya kunywa, maji ambayo punda, chura na wanyama wengine wa mwituni wanakunywa kila siku, kila wakati wanapohisi wanaingia wanakunywa. Wajukuu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walinyimwa. Miongoni mwa wale waliomtuma Abul Fadl Abbas ni Sukaina. Sukaina anamwambia, ami yangu nasikia kiu, naomba unipe maji. Maanake alikuwa anaamini ami yake Abul Fadl Abbas alikuwa ni shujaa, alikuwa amebeba bendera ya Imam Hussein alayhi salam. Abbas akaenda kwenye hema, akaambiwa na Bibi Zainab, Sukaina anataka maji. Wamefungiwa maji na kule jangwani. Kama hujawahi kusikia joto la jangwani, basi safiri uende Kisumu ama uende Mombasa, kwa muda mchache tu utahisi vipi kiu inaweza kushika, au uende Garissa ama Mandera hapa juu, utahisi kiu inavyomshika mtu anapokuwa katika jangwa. Watoto wanalia kwenye hema wanataka maji, na huku Imamu Hussein alayhi salam amenyimwa maji, amezuiliwa asiende katika maji, imma apeane beia kwa Yazid au la, hawezi kuonja maji mpaka afe na kiu. Hivyo ndio walikuwa wamemwekea Imam Hussein alayhi salam. Huyu Abul Fadhl Abbas akajaribu akachukua kiriba, Imam Hussein akimwambia usiondoke, wewe ndio umebeba bendera yangu, utaondoka vipi? Manake lolote likikupata huko, basi jeshi langu litakuwa limevunjika mgongo. Abul Fadhl Abbas akamwambia, la Hussein, niruhusu niende nikamletee Sukaina maji. Maanake Sukaina alikuwa anampenda ami yake Abul Fadhl Abbas. Abbas akachukua kiriba cha maji akaelekea kule mtoni. Jamaa akijaribu kumzuia, akipigana kishujaa mpaka akafika kwenye kule mto wa Furati, akaweza kujaza kile kiriba maji. Lakini wale adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipomuona amekaribia, ameshachota maji, wakamzingira katika kila kona ili asifikishe maji kwa watoto. Kule ndani Sukaina anamuita shangazi yake ambaye ni Zainab, ya amma, ewe shangazi yangu, aina alma, yako wapi maji ninywe? Zainab kumbembeleza ili amtulize, anamwambia ami yako Abul Fadhl Abbas ameenda kwenye mto kuleta maji, kuteka maji. Abul Fadhl akitoka na kiriba cha maji, wala adui wa Mwenyezi Mungu akaweza kumkata. Alikuwa amebeba kiriba kile na mkono wa kuume na mkono mwingine upanga na ameshika bendera, wakamkata mkono wa kulia. Akigeuza kiriba akiweka mkono wa kushoto, hawa adui wa Mwenyezi Mungu wakamkata pia mkono wa kushoto. Abul Fadhl Abbas akawa ameweka kiriba cha maji kwenye mdomo ili afikishe maji kwa watoto, lakini wala adui wa Mwenyezi Mungu mpaka kile kiriba wakakitoboa na mshale. Hawa ni Waislamu wa namna gani? Ni Waislamu gani? Ni dhambi gani aliyoifanya Imam Hussein alayhi salam kiwango kwamba hata maji yenye ananyewa na punda na chura na wanyama wengine wakawanyima watukufu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ni msiba Ambao uliotupata sisi Waislamu wale wafuasi wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa Ahlul Bait alayhim wassalam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.